Kiongozi wa Kanisa Katoliki Ulimwenguni PapaFrancis anaanza ziara nchini Iraq kuanzia Ijumaa tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2021, ziara yake ya kwanza tangu kuzuka kwa Corona. Lengo la ziara hiyo ni kuendeleza uhusiano na Waislamu wa nchi hiyo ya Mashariki ya Kati na pia kuwapa nguvu Wakristo wanaoendelea kupungua nchini humo. Ndege iliyombeba Papa na ujumbe wake uliojumuisha wanahabari 75 ilitua jijini Baghdad saa 8 mchana saa za taifa hilo, huku kukiwa na usalama wa juu, huku akikaribishwa na waziri mkuu wa nchi hiyo. Papa atakutana na kiongozi wa Waislamu wa dhehebu la Kishia anayeheshimiwa sana na kufanya sala huko Mosul na kuhudhuria misa katika uwanja wa michezo. Katika ziara hiyo ya siku tatu, PapaFrancis pia ataongoza misa kadhaa katika mji mkuu wa Baghdad. Ziara hiyo ya kwanza nchini humo inafanyika chini ya kauli mbiu inayosema sisi sote ni ndugu wa kidini, huku PapaFrancis akisema anaitembelea Iraq kama mhujaji wa amani. Hii ni ziara ya kwanza kabisa ya Papa Mtakatifu nchini Iraq, taifa ambalo linashuhudia utovu wa usalama wa miaka mingi. Ikumbuke kwamba Papa John Paul wa pili alifuta mpango wa safari yake kwenda nchini humo mwishoni mwa mwaka 1999 baada ya mazungumzo kati yake na rais wa wakati huo nchini Iraq, Saddam Hussein, kuvunjika. Ndani ya miongo miwili tangu wakati huo, moja ya jamii ya zamani ya Wakristo duniani imeshuhudia idadi yake ikipungua kutoka milioni 1.4 hadi karibu 250,000. Baadhi yao wamekimbilia ughaibuni kwa kuhofia mashambulio kwa misingi ya kidini ambayo yamekumba nchi hiyo tangu Marekani ilipoivamia kijeshi mwaka 2003 na kumuondoa madarakani Saddam Hussein. Maelfu ya watu pia wamefurushwa makwao baada ya wanamgambo wa Islamic State kuteka eneo la kaskazini ya Iraq mwaka 2014 na kuharibu makanisa ya kihistoria, kuchukulia mali zao na kuwapa masharti ya kulipa kodi, kuachana na dini yao au wauawe. Kwingineko, polisi nchini Myanmar wamesababisha kifo cha mtu mmoja baada ya kutumia risasi za moto kuzima maandamano yanayopinga mapinduzi ya kijeshi ya Februari tarehe 1 katika mji wa Mandalay. Vyombo vya habari nchini humo vimesema mtu huyo alipigwa risasi ya shingo na kufariki akiwa sehemu ya kundi kubwa la watu walioshiriki maandamano ya amani kulaani kupinduliwa kwa serikali ya kiraia. Haya yanajiri wakati Marekani imetangaza hatua mpya ya vikwazo kwa kudhibiti usafirishaji wa bidhaa kwenda Myanmar, ikilenga kuwaadhibu watawala wa kijeshi kwa ukandamizaji unaofanywa dhidi ya waandamanaji. Wanajeshi waliing'oa madarakani serikali ya kiraia na kuwateka viongozi wake wakuu ambao sasa imewafungulia mashtaka, japo hatua hiyo haijapokelewa vyema na waandamanaji wanaoendelea kuandamana kwa majuma kadhaa sasa, na wanajeshi wamelazimika kutumia nguvu kuwakabili waandamanaji hao. Myanmar ni taifa linalopatikana barani Asia na lina jumla ya watu milioni 54 na zamani lilifahamika kwa jina Burma. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.